Msichana mmoja alimwambia mume wake, angalia ulichokifanya kwenye gari langu. Kama hujui kuendesha, kwa nini ulichukua gari langu? Hem, nipe funguo za gari langu haraka. Mume akahoji, unasemaje wewe? Gari lako? Mke akasema ndiyo, ni gari nililopewa na babangu, kwa hiyo ni la kwangu. Mume akamwelewesha kwa upole, kwanza mimi gari sijaliendesha, lilikuwa limepaki hapo na kuna mtu kaligonga kwa nyuma. Mke akamwambia haijalishi, laiti ungelipaki vizuri lisingegongwa kwa nyuma. Kwa hiyo nipe funguo zangu na kuanzia kesho utatembea kwa mguu au upande daladala. Mume alipatwa na mshangao wa ajabu, lakini alikaa kimya. Siku iliyofuata mume alikuwa anatengeneza taa iliyokuwa imegoma kuwaka. Mke alipoingia na kumuona akamwambia, unafanya nini? Mume akamwambia taa ilikuwa imegoma kuwaka, hivyo nilikuwa nairekebisha. Mke akakasirika, yaani na miguu yako machafu na kanyaga juu ya sofa, hivi ndio unavyoharibugi vitu hivi? Mume akamjibu na kumwambia, mke wangu, hili ni sofa tu, nitalifuta. Mke akadakia na kusema, unasema sofa tu? Sofa hizi nilipewa zawadi na baba na zilimkosti 50,000 nzima, na sasa unazikanyaga tu kuziharibu, si ndio? Kwa nini usingechukua stuli kwa kanyagia? Mume akasema, basi usikasirike, nitazifuta. Mke akamfokea, hebu shuka chini bwana, unaona ulivyoziharibu, hebu zifute haraka sana. Mume alipigwa na butwaa, lakini kwa mara nyingine alikaa zake kimya bila kusema neno. Siku nyingine mume alikuwa akichezea simu yake, mkewe akamfuata na kumuuliza, hivi ulitumia hii blender? Mume akasema ndiyo, kwa nini? Mke akajibu kwa hasira, ni mbovu, imeharibika. Mume akasema, ah, ni kweli iliharibika nilipokuwa natengeneza juisi ya ndizi. Mke akasema, hivi unajielewa? Unajua bei ya hii blender wewe? Unajua baba alinunulia shilingi ngapi? Sasa kuanzia leo usithubutu kabisa kugusa blender yangu. Kwa mara nyingine mume alisikitika na kukaa zake kimya. Siku iliyofuata kuna mtu aligonga mlango kisha akasema, tumekuja kubadilisha vitu vyote vya humu ndani. Mke kwa mshangao akasema, sisi hatujawaita mbona? Mtakuwa labda mmekosea nyumba. Lakini mtu huyo akasema, hapana, ni nyumba hii ndio tumeelekezwa. Mke alichanganyikiwa akamfuata mume wake na kumuuliza, umeita watu wa kubadilisha vitu vya ndani? Mume akasema ndio, wameshafika. Mke akasema ndio, wamefika, lakini wanabadilisha vitu gani? Mume akasema vitu vyote tulivyopewa zawadi na wazazi wako, TV, blender, friji, vitu vyote tulivyopewa zawadi na wazazi wako vikusanywe virudishwe kwa baba yako. Mke kwa mshangao akasema, kwa nini unavirudisha vitu vyangu kwa baba? Mume kwa utulivu akasema, kwa sababu kila kitu humu ndani ni cha kwako, mimi sina kitu hapa zaidi ya hii nyumba tu ndo ya kwangu, kwa hiyo navirudisha vitu vyako vyote kwenu na nunua vya kwangu. Mke akajaribu kumtuliza na kumwambia, mimi sikumaanisha hivyo, naona umenielewa vibaya. Mume akasema, hapana, sijakuelewa vibaya. Siku zote unanifanya nijihisi mpangaji katika nyumba hii. Kama ni vitu baba yako alitoa kwa hiari yake, wala hakuna aliyemuomba, lakini umekuwa ukinidhihaki na kuninyanyasa kwa ajili ya vitu hivyo. Mara gari langu, sofa zangu, blender yangu. Sikia, kabla hujaja nilikuwa na vitu vingine humu ndani, na sasa nitanunua vingine vya baba yako virudishe kwake. Mke akaomba samahani, tafadhali usifanye hivyo. Mume akavua sana kusema, oh, na hii hapa ni zawadi alinipa baba yako, chukua umrudishie. Mke akaanza kulia na kusema, oh, kwa nini unafanya hivyo mume wangu? Mume akajibu na kusema, kwa sababu sio ya kwangu. Akatoka zake nje na kuwaacha wahamishaji wakihamisha vitu ndani. Mke alikaa chini kwa masikitiko akiwa kajawa na majuto. Sema umejifunza nini? Mimi ni Director Mo.